Naam, Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church hapa nchini afungua kanisa ama ukipenda afungua branch ya New Life International Church upande wa Kisii County. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription ili tuweze kuandamana pamoja. Karibu. Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life International Church hapa nchini ameweza kufungua rasmi kanisa la New Life International Church branch upande wa Kisii County, Mosocho Matieko. Kipindi cha kuhojiwa na wanahabari, mawakili wake Pastor Ezekiel Odero ambao ni Danstan Omari pamoja na Cliff Ombeta waliweza kusema kwamba imeweza kuwachukua zaidi ya miaka 5 kuweza kutafuta shamba upande wa Kisii County ili kuja kujenga kanisa ambalo litakuwa linawahudumia wafuasi wa kanisa la New Life International Church kutoka Kisii County, Nyamira County, Migori County, Homa Bay County, pamoja na Kisumu, yani zile county ambazo zitakuwa zimebakana pamoja na Kisii County. Kipindi cha kuweza kufungua kanisa hilo mnamo siku ya Ijumaa tarehe 23 ambapo tuliweza kufika moja kwa moja tukaweza kukulive streamia. Ikiwa hakuweza kutizama kanda hiyo, ukienda upande wa live streaming utaweza kuzipata huko, japo tuliweza kupata changamoto kidogo, lakini yote tisa tuliweza ku live stream. Pastor aliweza kusema kwamba ameweza kuhakikisha kwamba ameweza kufungua kanisa hilo ili watu zaidi waweze kuokoka kutoka maeneo ya Kisii County. Unajua mtazamaji, Kisii County imekuwa ni county ambayo imekuwa ikitambulika sana sana kwa vituko, haswa vituko vya uchawi. Sio wote lakini wachache. Akaweza kusema kwamba ameweza kuleta branch ya New Life International Church upande huo kuja kuhakikisha kwamba watu wanapata uokovu. Kipindi cha kuliombea kanisa hilo ama kuweza kuombea uanzilishi wa kanisa hilo, Pastor aliweza kusema kwamba ameweza kuhakikisha kwamba branch imeweza kupatikana upande wa Kisii na atakuwa anatembelea aweze kuona jinsi ambavyo service itakuwa inaendelea. Jinsi ambavyo unaona mtazamaji, hiyo ni kanda ya moja kwa moja ambayo tuliweza kuchukua, na hilo ndilo shamba la hekari 13 ambalo waliweza kununua akuja kuhakikisha kwamba wanaweka kanisa ya New Life International. Ukiweza kuona hao ni umati ama huo ni umati wa watu ambao walikuwa wamejaa pomoni. Watu waliweza kufika kwa wingi kabisa hakuja kuhakikisha kwamba wanapatana na pasta moja kwa moja yule ambaye wamekuwa wakimuona kwa TV, na wengi wetu tuliweza kupata nafasi ya kuweza kupatana naye kwa ground, tukaweza kumuona mtazamaji. Watu wengi wameweza kufurahikia kitendo hichi cha kanisa ya New Life kuweza kufunguliwa upande wa Kisii County, kama vile Wakenya wameweza kutoa maoni yao, kama vile Roni Ikeleng Irukani anaweza kusema kwamba at least wa Kisii waombewe juu, wametuonyesha vituko vingi hapa nchini. Anasema kwamba angalau wa Kisii sasa kanisa itakuwa inapatikana upande wa Kisii na hivyo basi waweze kuombewa. Nekesa Dorini aliweza kusema kwamba great job Pastor Ezekiel, continue with that spirit of God. Anasema kwamba ni shukurani zaidi kwa kuweza kufungua kanisa la New Life International Church upande wa Kisii, na itakuwa ni vizuri kabisa watu wazidi kupata uponyaji. Mnamo siku ya Ijumaa tuliweza kushuhudia watu wengi wakiwa wamepona, wengine wakiwa wanatembea. Mtazamaji, kanisa hilo litakuwa ni branch ya New Life International Church na kanisa hilo litakuwa linaongozwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Gilak Odero ambaye ni kaka yake mdogo Pastor Ezekiel Odero ambaye anahudumu upande wa Kisii County. Kila ambacho na kwamba zidi kupiga subscription. Narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit. Usicheze mbali, hapa ndipo nyumbani pa kuweza kupata updates za hivi punde.